Saa hizi ndo narudi. Ulikuwa unafanya nini huko dukani?
Sasa mimi sikuwa kuna foleni.
Kuna foleni au wewe nakujua? Unaweza hata ukawapisha wenzio waende, wewe ukae tu na waangalie. Kuna foleni?
Ndio, kwani mimi sikujui?
Unanijua?
Ndio.
Wewe unanijua nini wewe? Ai, unajuaje?
Ndio.
Hata mimi nakujua. Ukishafika
Hapa matani yako hayo.
sio matani, si kweli?
Kweli sasa mimi kama dukani kulikuwa kuna foleni.
Si ndo kawaida yako ukifika kule?
Hapo nimekumbuka.
Unakumbuka nini?
Nimekumbuka. Kumbuka jana uliniahidi nini?
Nimekuahidi. Nikumbushe wewe ndio inakuwa vizuri.
So uliniambia utanipigia hadithi.
Ah. Njoo kae hapa sasa hivi nikuhadisie vizuri yani. Aha. Mama na wewe king'ang'anizi. Ukishang'ang'ania kitu ng'ang'ania. Tunaanza na sema hadithi hadithi, si ndio?
Hadithi njoo tumkolea.
Hapo zamani za kale alizaliwa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Kashinde.
Kashinde ndo nini?
Kashinde ni mtoto ambaye anazaliwa anatanguliza miguu badala ya kutanguliza kichwa.
Kumbe.
Eh.
Sasa ikawaje?
Gwama, mpige. Gwama, gwama. Gwama, gwama. Gwama, gwama.
Wewe gwama wewe. Wewe gwama. Mtoe kinyago wako. Wewe gwama.
Kakimbilia ndani eh?
Mtoe huyo kinyago wako.
Gwama. Sikiza nikwambie. Toka nje Gwama.
Kama mwanamke tutaka kwa ndani wewe.
Toka nje mwenyewe kabla mimi sijakasirika nakwambia nikaingia na huo mlango. Umesikia wewe? Yaani mlango mimi unishindi kuingia nao.
Wewe.
Hey.
Unafungulia.
Nimekuambia hivi, mtoe huyo kinyago wako, mtoe huo ugonjwa wako, mtoe.
Yaani nakwambia hivi.
Mtoe nje.
Sikiliza Gwama. Gwama, unisikilize kwa makini. Umenisikia? Wewe ndio chanzo cha matatizo hapa kijijini. Unajua kwa sababu gani?
Wewe, gwama, gwama.
Kwa sababu umemleta huyu mtoto hapa kijijini, sisi kwanza hatumtaki. Anasababisha matatizo. Ukame sisi, kila kitu sisi. Mazingira yetu kabla hajaingia huyu mtoto yalikuwa mazuri na tulikuwa tunakula vizuri, tunaishi vizuri.
Gwama, gwama.
Sasa hatuna amani, maji hakuna visimani, yanakauka. Unajua kwa sababu gani? Sababu si unaijua, lakini unafanya makusudi.
Wana kijiji
Kwa nini Gwama unatufanyia makusudi wewe?
mna imani fupi hivyo, mdogo wangu ndio chanzo cha umaskini.
Ana imani fupi nani?
Ndio chanzo cha
Mtoto uko tangu.
Muhamishe hapa.
umaskini. Ndio chanzo cha umaskini, sio kwamba tuna matatizo.
Sasa nitampeleka wapi mpenzi wangu? Mimi nitampeleka wapi?
Tafuta pa kumpeleka, kama unaenda kumtupa msituni, tena ukamtupe kando kando ya msitu. Sisi hapa hatumtaki. Bora akaliwe na simba. Ana faida gani huyo?
Hivi hiyo.
Ana faida gani kamtupe?
Mimi nao moyo kumtupa mdogo wako. Mtoe kabisa.
Yaani mimi na hasira na wewe Gwama, unaendelea kutoka kusema nini?
Hiyo hali inaisha lini hiyo?
Nimekuambia tupate tukuache vipi? Mtoe huyo, mtoe.
Wewe yaani gwama gwama
Mama.
Gwama, naomba utoke nje tuelewane.
gwama gwama.
Gwama. Haya.
Unachoma nyumba moto. Unachoma nyumba moto gwama.
Wewe
Unachoma nyumba moto.
Gwama, inu toka nje. Sasa sikiliza.
Gwama. Unachoma nyumba moto gwama.
Gwama, Gwama nisikilize. Tunaondoka.
No, wewe chozi wewe.
Utosikia tena tumerudi. Lakini huyo mtoto mchimbie choo ndani, kila kitu afanyie ndani na kisima chake mchimbie ndani.
Hivyo hivyo ndio.
Na hata kuoga muogeshe ndani. Tunaondoka, maneno mengine hatutaki. Utatutaka ubaya Gwama.
Wewe.
Kwani unakuwa unatutafuta sisi? Tuondokeni.
Mimi naweza lakini kuona hivyo mimi
Wewe nao,
Tunaweza,
Kazi yako wewe.
tunaweza. Wewe chozi wewe.
Hiyo ni kazi yako wewe kujua mtoto utampeleka wapi. Sisi sio jukumu letu la kujua mtoto utampeleka wapi. Pumbavu.
mbona mnaomba?
Tunachoma nyumba moto hiyo.
Kaka, unaanza kuniambia wazazi wetu wako wapi?
Hmm? Chozi. Umeota hivyo leo niambie au tu umeamua kuja kusema?
Mimi nimekuja kuuliza.
Sawa. Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Kwanza mimi sipendi ukiwa unateseka, wala sipendi kukuona ukiwa unawaza. Sawa? Muda ukifika usijali, tutaenda wote kwa wazazi, sawa? Utawaona, utafurahi na tutacheza. Sawa? Mimi sitaki uwe unalia hata kidogo. Ndio maana tuko pamoja. Sawa? Haya, muda ukifika utaenda. Kwa kawaida, mimi nafurahia ukiwa unafurahi, tukiwa tunatoka tunaenda shamba, tukiwa tunafanya vyote, sawa, lakini usiwe hivyo. Sawa? Haya, mimi naendelea na kazi. Kwanza hivyo niambie.
Pumbavu wewe. Hivi kwa nini hutaki kuelewa kama utakiwa hapa kijijini? Una maji yanakauka, eh? Angalia mazao yanavyonyauka, ukame ukame. Kwa nini hutaki kuelewa? Eh? Mtoto wa jirani pale juzi amekufa kwa ajili yako wewe. Wachawi wakubwa mbamba. Sasa kwa nini? Mnamuelewa kweli huyu?
Sasa mimi sijui, simuelewi kabisa.
Tena na huyo kaka yako huyo. Tukimkamata atajua sisi nani. Apenda sana kung'ang'ania kama ruba. Sasa ndio tutajua sisi nani. Na ukizidi kutufuatilia, na ukizidi kukaa hapa kijijini, tutakata kichwa chako tuweke kwa mfalme kama mapambo. Pumbavu wewe. Unataka kutafuna nyama kati kibogoyo?
Yaani hatuna raha, hatuna raha kabisa, hatuna raha kabisa. Maji yanakauka.
Tena wewe.
Mashambani maembe yanakauka kabisa huko.
Wewe. Na tena ushukuru.
Ushukuru leo, yani sijui niseme vipi. Pumbavu wewe. Mtu gani ambaye usielewa?
Na yaani ungeniona tikolo wangu, ungeniona wewe, ungeniona wewe, wewe mtoto wewe.
Hebu kwanza niangalie vizuri.
Wewe.
Niangalie vizuri tena wewe. Endelea kutaja sisi. Fara.
Mjinga mkubwa wewe.
Ala. Na tena ondoke hapa kijijini.
Kwanza kuna mchawi wewe. Mbavu.
Umeiona sura hii?
Kaka, naomba mnifundishe.
Eh? Nikufundishe nawe?
Mm.
Hichi.
Mm.
Vidole viwili hapa. Hichi kimoja kiweke hapa. Alafu hicho unakuwa unakinyanyua na kukishusha. Sawa?
Ah.
Puliza. Yaani ukitaka kubalance hivi, haya puliza. Yaani kingine unakitoa, kingine unakiweka. Haya tena. Kwa nguvu. Ehe. Unaweza? Haya, ukitaka kuimba nyimbo nyingine, si ndio? Vidole viwili unaviweka hapa katikati. Sawa? Kimoja unakiweka huku mwisho. Alafu hichi cha katikati hichi hapa. Ndio unafanya hivi. Haya, puliza. Kwa nguvu. Uji tayari?
Eh.
Eh? Kachukua basi unywe. Sawa?
Ah.
Haya. Chozi. Haya, mimi nipo.
Vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi. Nakuona unajenga jenga mwenyewe.
Kama kaa.
Vipi, mbona sasa hujaniita akusaidie? Au mimi sifai kufanya hivyo?
Ha? Sasa bibi utamwacha na nani nyumbani?
Ah, bibi bana na wakati wake kuwa na bibi, naona wakati wako. Unajua nyinyi wote muhimu katika maisha yangu. Au umesahau?
Sasa hilo linawezekana, lakini tu hofu yangu ilikawa inahisi nikija kukuchukua kule bibi anaweza asielewe. Najua wewe mtoto wa kike inabidi uchote maji, msaidie bibi kazi. Sasa nikasema nikija kukuchukua kweli, sema ngoja nikuache mimi na wenzangu nikamalizie kibanda changu shamba kwa ajili ya kazi zangu. Kwa maana
Ni kweli, lakini Gwama, mimi nina maongezi na wewe kidogo kama utojali.
hamna shida.
Maana nimepitia pale nyumbani sijakukuta, nikajua lazima utakuwa maeneo haya.
Ni kweli.
Sasa najua unajua fika kama hapa kijijini kuna matatizo mengi sana yanatokea. Hatupati maji kwa wakati, mvua hazinyeshi, mazao yanalimwa hayapatikani, Mazao yanakufa bila sababu na shida kide kide hapa kijijini. Na wewe ni mwanakijiji, bila shaka unafahamu hizi shida, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi na wazo, na ndio maana nikakufuata hapa,
Sawa.
kwamba matatizo yote yanasababishwa na Chozi. Yaani vyanzo vyote vya haya matatizo kutokea yanasababishwa na Chozi. Na wewe unajua, na hakuna mtu hata mmoja ambaye hafahamu hili. Mbaya zaidi, shida, karaha, mateso, manyanyaso yote ambayo anapata Chozi, wewe unashuhudia na wewe pia unayapata. Sasa mimi kama mpenzi wako sipendi, najisikia vibaya. Naona unaishi kwa shida, hukai ukatulia sehemu watu wanakufuata hivyo. Mimi sisikii vizuri, ndio maana nikafikiria, nikaona nije nikushauri. Mimi naona umchukue Chozi umpeleke mbali huko na wewe, ili watu wasikusumbue, usipate shida, uishi vizuri na mimi mpenzi wako. La pengine labda hata ukimuua asiwepo.
Wazo zuri sana.
Yeah.
Umejishauri?
Yeah.
Uko tayari kumwoa bibi yako? Ni ngumu.
Bibi yangu mimi anahusikaje hapo? Mimi nakushauri vitu vizuri tu, unaanza kumuua bibi, inakujaje? Yangu.
Hivi unajua kiasi gani nampenda mdogo wangu? Wewe unafahamu? Eh? Ni wewe ambaye nakufikiria kila siku au ni mtu mwingine?
Lakini mimi sikuwa nasema kwa ubaya, ulikuwa ni ushauri tu.
Ushauri wa kumuua mdogo wangu eh? Basi naomba na mimi nikupe ushauri. Ukifika nyumbani, chukua kisu mchome bibi yako, halafu njoo uombe ushauri wa pili kwangu, sawa?
Sasa mimi nimekuja nimekushauri, una panic, unaanza kumtaja bibi yangu. Bibi anahusika nini hapo?
Unanipanda. Kibuna unanipanda.
Ah, sasa hizi habari za bibi zinakujaje? Unajua mimi nilikuwa nimekupa ushauri tu. Alafu ushauri mambo haya mawili, aidha utumie au upoteze.
Sitaki ushauri wako sasa. Katu sitaweza. Sitaweza kukaa mbali na mdogo wangu katu. Sawa, hilo litambue. Sawa, ni heri nikakae huko maporini mimi, lakini si mdogo wangu ateseke. Ah, naomba uondoke.
Sawa bana.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Naenda vyovyote ambavyo unafikiria. Ha, we vipi?
Toka.
Ah, mtu unatuletea matatizo kitu gani? Hatupati maji, kila kitu kwa sababu ya mdogo wako, na unafahamu kitu gani unamng'ang'ania?
Niache na mdogo wangu, niache.
Kwenda.
Niache nikae naye.
Ndio.
Mwanamke gani mwenye roho mbaya zaidi ya Farida wewe mpumbavu? Eh? Nilikuwa na nani msaada kwangu? Paka wewe. Tata wewe. Chozi amekukosea nini? Chozi amekukosea nini wakati anakaa peke yake unakuwa unapiga naye story? Amekukosea nini mdogo wangu? Nimpeleke wapi mimi? Nimpeleke wapi kwa machozi wangu? Siwezi kumuua mdogo wangu. Yeye ndo kila kitu kwangu.
Kaka, mbona lia?
Amna, unatoka wapi?
Shambani.
Kwa shamba la mihogo.
Eh, kaka, uliniahidi mimi, uliniambia mimi nisilie.
Sawa.
Niahidi na hutolia.
Hamna, kawaida, usijali Chozi, sawa? Sawa Chozi, sitolia tena, sawa?
Mama.
Kwa yale yote ambayo nimeongea kule porini. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Nisamehe Gwama wangu. Nimekukosea sana. Ila nimegundua kosa langu ndio maana niko hapa. Na mimi nina moyo, ni binadamu, nasikia uchungu. Najua unaumia kiasi gani. Najua unavyojisikia moyoni mwako. Tafadhali, naomba unisamehe. Sintorudia tena. Nisamehe sana Gwama. Gwama, nakupenda sana. Chozi, sogea hapo vumbi. Sogea hapo. Jamani, kuna nini?
We!
Mbona mimi sielewi?
Njoo hapa. We kinyago wewe.
Jamani, unamuumiza.
We msababisha
Jamani, unamuumiza lakini kwani nini?
we unajua, unajua.
Jamani, sasa unanikuta mimi hapo unamvamia mtoto kwa nini?
Nakuuliza unajua nakuuliza. Wewe hii nuksi unaendelea kuiweka hapa kijijini kwa sababu gani?
Jamani, mbona mnamfanyia hivyo?
Eh?
Huyu naye ni binadamu, mbona hivyo lakini?
Hakuna cha binadamu, kwa nini endelea kutuletea matatizo kijijini hapa?
Sasa unafika unanikuta mimi nimesimama hapa unamvamia mtoto.
Wewe mbwa wewe.
Jamani.
Wewe nuksi njoo hapa njoo.
Jamani, subiri.
Njoo hapa wewe nuksi.
Jamani, unamuumiza.
Alikwambia upige mtoto wangu nani? Wewe unalingana naye yule? Unalingana naye?
Jamani.
Alikwambia upige nani? Unalingana naye yule?
Subiri, subiri kwanza.
Wewe njoo hapa.
Jamani, unamuumiza sasa jamani.
Wewe unamtetea unajua? Namuumiza nini? Sasa sikiliza.
Unajua
Kama akitaka kuishi kwa usalama hapa kijijini, wewe umwambie na wewe bwanako, umesikia? Umwambie na wewe bwanako hapa kijijini mumhamishe nuksi, umesikia?
jamani, sasa ukifika kwa fujo wewe kipigo chako wewe kwa huyu mtoto havifanani mama yangu.
Ayanihusu, ayanihusu.
Pole.
Yeye alivyompiga mwanangu analingana naye.
Nenda. Pole baba eh. Wana kijiji sio mpoje. Mbona mnamchukia sana huyu mtoto? Eh?
Na wewe unahama vile vile. Umenielewa? Unahama maana tumekufuga fuga sana wewe. Unaendelea wewe na bwanako kuishi hapa mnatuletea matatizo sisi hapa.
Sogea. Watu kila siku hili, kila siku hili. Mbona mpo hivyo nyinyi wana kijiji na huyu ni binadamu kama mwanao ulombeba.
Ndio nakwambia hivyo, kama mnaona ubinadamu, mchukue wachozi wenu, katafuteni pa kwenda kuishi naye, lakini sio kijiji hicho, umeelewa?
Nenda mama, nenda.
Umeelewa?
Nenda basi.
Ndio naondoka hivyo, naumfikishia taarifa wewe bwanako.
Mbona hamna ubinadamu mmeuweka pembeni nyinyi na kijiji hichi?
Wewe hakuhusu, nimekwambia wewe anamhusu bwanako.
Chozi. Nyamaza eh?
Chozi. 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 Chozi.
Chozi, kwani unalia?
Tupeleke kwa wazazi wetu.
Hicho ndio kinafanya ulie? Eh?
Ndio. Ndio.
Si uliniambia utulia tena? Eh? Mbona umekuja ukaa huku unaniacha kakako nahangaika kukutafuta? Eh? Ah, mimi nimekusamehe. Sawa? Mimi siwezi kukuhukumu. Ila muda ukifika nitakupeleka. Sawa mdogo wangu? Hmm? Au utalia tena? Turudi basi.
Kwanza aliniahidi nini?
Kujali, kukulinda, sitimizi.
Kutumiza.
Kana hivi. Chopa hii moja. Chozi. Kula hili nipe. Gumu. Halijaiva.
Wewe.
Eh?
Ule.
Hivyo hivyo.
Hello ule.
Haya bwana.
Kimbia, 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 kimbia.
Nyanyueni kwanza huyo. Sasa lilete. Wewe. Chozi. Wewe siku wewe wakati wewe. Kwambia hama hapo. Unaniangalia. Piga kofi. Mzibueni huyo. Pigeni kwanza, pigeni shikisheni hapa mkono. Unaleta jeuri wewe. Mimi nilikwambia hama hapa.
Mbona tulikwambia kijiji muame.
Nilikwambia hama wewe. Nyie mbona mnampiga kidogo huyu? Jamani shamba kati.
Gwama. Mungu wangu jamani, mimi nitafanya nini Gwama? Gwama, wewe Gwama. Una nini? Umefanya nini? Mbona hivi wewe Gwama? Gwama, una nini? Mbona mimi sijui? Mimi Gwama. Gwama wangu jamani, Gwama. Ah, Gwama. Gwama umefanyaje jamani? Gwama, Gwama. Gwama. Gwama usife jamani, Gwama. Gwama wangu. Ah! Gwama. Gwama usife. Gwama. Gwama. Gwama usife tafadhali, ongea na mimi Gwama. Gwama usiniache. Gwama. Ah! Gwama. Jamani, kwani kuna nini?
Tena
Mbona
na usirudi hapa kijijini.
Gwama?
Na tena wewe usingekuwa mzawa hapa, ungejua mimi nani.
Sasa kwani Gwama ana shida gani?
Wajui. Tungeganisha kila kitu chako.
Gwama! Lakini nyinyi wanadamu wa aina gani? Mbona mnatumia ubabe hivyo lakini?
Pale kwenu.
Jamani, sasa mimi nitaishije bila Gwama wangu eh? Gwama! Sasa mnanipelekea wapi Gwama wangu?
Wewe nyamaza hivyo. Wewe unaongea nini? Unaongea nini? Tupige. Wewe. Unaona vipi mimi mfupi nimedumaa, ukachukulia poa. Mbavu wewe. Tena.
Washauri wangu.
Ndio.
Mnaionaje hii ardhi ya Mswero hivi sasa?
Mfalme wangu mtukufu, hii ardhi yetu ya Mswero
sijui neema inakuja au
mama, na mimi pia napata wasiwasi.
Mshauri.
Chifu, amani inakwenda kupatikana.
Eh?
Nakwambia
Sawa kabisa. Ndio maana mimi nawakubali sana nyinyi.
Sana. Sisi tumeona hilo. Hilo sisi tumeona.
Nashukuru sana washauri wangu. Nashukuru sana.
Ewe mfalme wa kijiji hichi cha Mswero, tumemwokota mtoto wetu katika hima hii, lakini akiwa tofauti na hima hii.
Sawa sawa. Sasa nasema hivi, huyu msimuue. Hakuna sababu ya kumuua huyu.
Sawa sawa mfalme.
Isipokuwa huyu anatakiwa atupwe kwenye mipaka ya Mswero, pana kuonekana kabisa kabisa. Sawa Haya, kazi mara moja.
sawa mfalme.
Haraka.
Tatuletea balaa.
Ya nini bwana kukana baba? Mkosi mkosi hapa.
Enda pabaya huku, watu wakienda hawarudi. Usiende huku, nenda huku, nenda huku. Usiogope, huko hawaishi watu kama design yako. Rudi ulipotoka, rudi ulipotoka, rudi ulipotoka, rudi ulipotoka.
Asante, asante mizimu, asante mizimu ya jangwa jangu kwa kuletea mtoto. Asante.
Ha! Wangu wangu. Hey, hiyo mboga yenyewe sitakuwa imeshaungua sasa hivi.
Lakini bibi, basi ufanye haraka uje kunihadisia.